Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, hapa ambapo mnyama Simba Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba anaanza safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma, na huyo unayemshuhudia ni meneja wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu, meneja wa boli kama ambavyo unamshuhudia, miongoni mwa meneja wakongwe zaidi katika mpira wa Tanzania. Na hivi unavyoshuhudia ni namna ambavyo wachezaji wa kikosi wakiwa wanashuka na mazingira kwa ujumla yake kulingana na kile ambacho kinafanyika. Na kule kocha mkuu na kocha msaidizi wakiwa wana pack mambo yao pale. Unamuona kocha mkuu Robertinho pamoja na kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda wakiwa wana pack vitu vyao tayari kwa kuanza safari ya kuelekea mkoani Dodoma. Mnyama Simba anaelekea kule mkoani Dodoma tayari kuelekea kwenye mchezo wao Jumapili hii ya Januari 22 baina yao na wenyeji wao Dodoma Jiji Football Club, mchezo ambao unatarajiwa kuanza kuchezwa majira ya saa 12 kama sio saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Kama ambavyo unashuhudia hivyo namna ambavyo ni walivyozungumza, tusikilize namna kile ambacho anazungumza mwalimu kwenye kile ambacho kinatakia kuelekea kwenye mchezo, maandalizi haya namna ambavyo
Coach, tell us about the next match. You won last match. You have got a new.
Yes, it's our objective. It's my objective to be play well and win. Today we prepare very well our team in the morning, me and Guardiola, and now have more one training tomorrow. Okay, it's our objective to be. I respect too much my opponent outside, but Simba have this objective. What's the first objective? Win and play well. Yes, I wish I want good performance because now I have some new players I go try, but I have more one day for give decision about the 11 players for start game. I believe in our capacity is very important. A good moment for Simba because good result, good performance in Dubai, one victory here in Champions in Premier League. For prepare very well and build a strong team for Champions League. It's our objective.
Does anything challenge you from the last match?
Okay. Listen, listen. I prefer talk about the next game, okay? Because I'm very happy. Big club, the same Simba, need to win every time. I like too much Simba. Okay, we have one big family here. It's our objective.
Guardiola.
Okay, Guardiola from Tanzania. Okay, bye bye.
What do you know from Dodoma Jiji?
Huh?
What do you know from Dodoma Jiji?
Listen, listen. I prefer talk about the good results and about the good performance because we lose, for example, the last game, captain, our captain, and another player was sick. Okay, I lose three players, four players for next game about the yellow card. So we have more one day for me and my assistant coach. Break decision about the 11 players for start game. I wish, I want win and play well next game.
ukiwa anafahamu. Huyu ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga, wachezaji wa kikosi cha Wekundu zinawaamuru ama kuwaruhusu wenyewe kuianza safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma. Kumbuka lazima kagua kagua nyaraka kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mazingira, lakini pia ustadi wenye safari yao kama ambavyo unashuhudia hivyo, na safari rasmi wanayoianza kuelekea kule mkoani Dodoma kwenye mazingira hayo.
Eneo maalum kwa ajili ya kuweza kufanya taratibu za kuendelea ku
Kama ambavyo unamshuhudia Jean Baleke, huyo hapo ndio Jean Baleke, nyota mpya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke, na yeye yumo kwenye miongoni mwa safari ama wachezaji wanaoanza safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma kama ambavyo unashuhudia. Hivyo Jean Baleke huyo hapo, mwamba huyo hapo, kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, safari ya kwenda kuitumikia nembo jezi ya mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, mshambuliaji mpya wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Jean Baleke pamoja na wachezaji wengine utamuona hapo Momo Tara, Shomari Salum Kapombe, lakini pia Beno David Kakolanya miongoni mwa wachezaji hao waliopo kwenye kikosi hiki ambacho kina. Na kwenye safari hii sijamuona Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, jaribu kuangalia Mpaka wakati huu bado sijamuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kwenye safari hii tayari ambao wanaianza hapa Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, na namna ambavyo wanapeleka safari tayari, mwalimu akijaribu kuelezea kuelekeza wachezaji na hiyo hatujafahamu taarifa rasmi ya Mwamba Lusaka iko namna gani, lakini kwenye kikosi ambacho tayari kimekwisha kushuka sijamuona Clatous Chota Chama. Pengine tunaweza kujuzwa baadaye kulingana na taarifa tofauti ama la, lakini ndivyo hivyo ambavyo wanaianza safari, na kocha anaeleza kwamba maandalizi ya safari tayari rasmi kuelekea kuhakikisha kwamba matokeo yao wanaokwenda kwenye mchezo huo wanahakikisha wanatafuta matokeo mazuri kwenye mchezo huo wa ugenini unaotarajiwa kuchezwa Januari 22 siku ya Jumapili katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Miongoni mwa mechi ngumu na mechi nzuri za kuzitazama kwa sababu ya aina ya timu ambazo zinakwenda kukutana. Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu ambazo si zile ambazo zina matokeo mazuri sana, lakini na wachezaji ambao wanaweza kukuonyesha ubora wa mchezo na mazingira ya mechi yakawa mazuri. Lakini pia mnyama Simba wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu Robertinho na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda, lazima uone namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata alama tatu kwenye kile ambacho wanakihitaji ili kuweza kukipata kwa namna hiyo. Ndicho ambacho kinasubiriwa kuona kile ambacho za kutokea. Mnyama Simba, kumbuka kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Mbeya City walifanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa alama tatu, kwa maana kwamba ushindi wa magoli 3-2 katika mchezo huu ambao walicheza hapo juzi. Yes, namna hiyo sasa ukijaribu kuangalia kit manager hapo akiwa anaanza kuchukua chukua kini shughuli kupeleka kusafirisha mizigo, lakini huyo ni mlinda mlango nambari 2 wa kikosi hicho Beno David Kakolanya, na yeye pia kama ambavyo unamshuhudia akiwa naye miongoni mwa wachezaji wanaoanza safari. Lakini pia yuko pale Nasoro Kapama, Kenneth Juma Wilson, usahau pia unamuona pale Kapapa John Raphael Boko pamoja na wachezaji wengine na viongozi wa benchi la ufundi ambao wanalo jukumu la kuhakikisha wanaiongoza Simba kwenye safari hii ya kuzisaka alama tatu kule mkoani Dodoma. Ni mechi ambayo inahitaji mazingira mazuri ya Simba kuweza kupata matokeo kwa sababu ya aina ya nafasi waliopo kwa wakati wako. Nafasi ya pili si nafasi mbaya, lakini kwa uwiano wa timu inayotaka ubingwa basi inahitaji kuhakikisha inapata alama tatu ili kutengeneza walau nafasi kubwa ya wao kuona namna gani ambavyo wanafikia kwenye malengo ambayo wanayahitaji. Malengo wanayotaka ni kunyakua ubingwa. Nafasi ya ubingwa kwenye nafasi ya kwanza yupo mtani wao Dar es Salaam Young Africans ambao wanaongoza kwa uwiano wa nyuma ya alama 6, kwa maana mnyama Simba yuko nyuma kwa alama 6 dhidi ya vinara Dar es Salaam Young Africans. Kwa vyovyote vile inamhitaji kuhakikisha anapata matokeo na kusubiri matokeo pengine ya mpinzani wake kama atadondosha alama katika mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting ambao anataraji kucheza Jumatatu ya Januari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yatakuwa katika mazingira ya namna gani? Kwa sababu msemaji wa kikosi cha Ruvu Shooting Masau Bwire anasema wanalo jukumu la kuhakikisha wao Yanga si wanamsonda, basi watapigiwa pira msondo siku hiyo ya Jumatatu. Sasa je, itakuwa nafasi kwa wao kupoteza matokeo ama itakuwa namna gani? Ni jambo ambalo tunasubiri.